Sasa ukiniuliza Ateba nitakwambia Nouma je? Umekiona kiwango cha Nouma leo?
Ndio.
Unamuonaje Nouma? No, ukiambiwa chagua man of the match, Nouma na Ateba unampa nani?
Nampa Ateba.
Kwa sababu amefunga. Ha, sawa, ni sawa, ni mashabiki wa mpira ndivyo tulivyo.
Amewasha.
Lakini mimi natazama viwango vya wachezaji wa Simba, wanacheza kwa maelekezo ya mwalimu. Na kinachobeba Simba ni mbinu za mwalimu. Na kiukweli sisi mashabiki wa Simba tunaojua mpira hatukutarajia.
Katika dimba la KMC, mnyama Simba anafanikiwa kuvuna alama zote tatu muhimu mbele ya Ken Gold. Mbele yangu hapa nipo na Mgalilaya, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mgalilaya, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Safi, mzima wewe?
Nashukuru Mungu.
Cha kwanza hongereni kwa ushindi.
Shukrani.
Ulikuwa ni mchezo wa aina gani hasa siku hii ya leo?
Mechi ilikuwa ngumu, tena ngumu kweli kweli. Na mechi ilikuwa ngumu kwa sababu hiki ni watu wachache sana wanaweza kukigundua. Jumapili pale uwanja wa Taifa, Simba imecheza mechi ngumu, crucial match ambayo isivyo bahati dakika zote za mchezo hakuna mchezaji alipata muda wa kupumua.
Ndio.
Walikimbia muda wote na walitumia akili muda wote. Wale wachezaji ni binadamu, miili yao huwa nayo inachoka. Haiwezekani Jumapili umecheza mechi ya namna ile alafu leo ukarudi ukawa na energy ya kawaida. Hivyo vyote lazima utakuwa na mapungufu ya energy kwenye mwili wako. Nilikuja uwanjani nitazame mimi kwamba Fadlu anafanya nini kwenye mazingira hayo. Nilichogundua, Fadlu alitumia mbinu ya kuwaambia wachezaji wake, nendeni kipindi cha kwanza mkaimalize mechi.
Ndio.
Na ndicho alichokifanya. Kipindi cha kwanza uliona walikuwa wanautafuta ushindi kwa namna yoyote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba walikuwa ni game plan kwamba nendeni mkaumalize mchezo kipindi cha kwanza. Na ninaamini walipokwenda mapumziko, refa na ni kocha aliwaambia, sasa mna mechi nyingi, miili yenu imechoka, nendeni mkatunze energy, utunzeni ushindi, posesi mpira, lindeni ushindi wenu. Na ndicho walichofanya kipindi cha pili.
Ndio.
Walirudi wakijua tuna goli mbili, tuna mechi Kagera kesho kutwa, tunatakiwa kutunza energy, tunatakiwa kuhakikisha ushindi wetu tulionao tunaumiliki mpaka mwisho. Wakafanya hivyo. Na
Leonel Ateba Mbida, unamzungumziaje performance yake katika mchezo huu wa leo?
mimi huwa sipendi sana kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, huwa nazungumzia Simba kwa sababu Ateba ni mchezaji mmoja katika wachezaji wa Simba. Sasa ukiniuliza Ateba nitakwambia Nouma je? Umekiona kiwango cha Nouma leo?
Ndio.
Unamuonaje Nouma? No, ukiambiwa chagua man of the match, Nouma na Ateba unampa nani?
Nampa Ateba.
Kwa sababu amefunga. Ha, sawa, ni sawa, ni mashabiki wa mpira ndivyo tulivyo.
Amewasha.
Lakini mimi natazama viwango vya wachezaji wa Simba, wanacheza kwa maelekezo ya mwalimu. Na kinachobeba Simba ni mbinu za mwalimu. Na kiukweli sisi mashabiki wa Simba tunaojua mpira hatukutarajia haya yanakuja haraka kiasi hiki. Ukizingatia zaidi ya 60% ya wachezaji wa Simba wote wamesajiliwa msimu huu ni wapya. Benchi la ufundi jipya. Sisi tunaojua mpira tulitegemea kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa kuzizoea mbinu za kocha, utakuwa ni msimu wa kuzoea mikimbio, huyu anakimbiaje, huyu anafanya nini.
Ndio.
Angalau msimu ujao ndio tulita. Lakini sasa cha ajabu, hii ni bonus.
Ndio.
Haya amekuja haraka sana. Yaani tunashinda mechi, tunashinda kimataifa, tunashinda nyumbani. Hii kwetu mashabiki wa Simba ni bonus.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nampongeza Fadlu kwa kufanya timu imeelewana haraka, inacheza kimbinu.
Ndio. Ndio.
Wachezaji hawa unaweza usione nani ni bora kuliko mwingine, viwango vinafanana, na timu yoyote duniani unayoona inacheza teamwork, kila mchezaji anahusika kwenye jambo fulani, yani inacheza kama timu.
Ndio.
Hiyo ndio timu ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu umebadilika siku hizi.
Mashabiki wengi walikuwa na shauku ya kumuona Elie Mpanzu katika mchezo huu wa leo, lakini masuala ya vibali yalikuwa hayajakamilika. Vipi kwa upande wako?
Elia Mpanzu Ni mchezaji wa Simba, alishatangazwa miezi mitatu nyuma kwamba amecheza leo hajacheza, hicho ni kitu kingine. Lakini kwa kuwa ni mchezaji wa Simba lazima tutamuona tu.
Ulitamani kumuona?
Yaani wewe, yani sawa sawa na wewe mtu amekuchumbia unatamani kuolewa leo leo. Inawezekanaje? Subiri siku ya harusi itafika, utaolewa.
Kwa Simba mnasubiria harusi yenu.
Itafika tu, yaani muda utafika, atacheza mpira tutamuona. Ni mchezaji wa Simba, atacheza Simba. Masuala ya vibali haya ni vitu vya kawaida tu.
Ndio.
Au mmesahau kuna msimu hapa kuna timu ilitolewa kwenye mechi ya kwanza ya kimataifa kwa sababu ya vibali. Mmesahau? Si kuna msimu hapa wachezaji hao wa Kongo.
Ndio.
Wana shida sana hao wa Kongo kwenye kutoa ITC. Kile chama cha Kongo wana shida sana. Na sijui tatizo gani nini.
Ndio.
Lakini nashukuru taarifa ninazo wameshatoa. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa utamwona Ateba.
Ndio. Mpanzu bwana.
Utamwona Allahu Akbar.
Goli mbili zimekuchanganya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Mgalilaya we.
Tutamuona Elie Mpanzu. Kinini?
Kibisawala.
Kibisawala. Tutamuona hapa.
Simba ina raha yake.
Simba sasa unajua sisi bado tunaamini tunajenga timu.
Ndio.
Nyie mnaoamini Simba labda na kuanza kuikosoa, mbona hivi, mbona hivi? Hayo ni ya kwenu. Sisi tunajenga timu.
Ndio.
Tunaangalia tatizo liko wapi, wapi kuna mwanya, tunajenga timu.
Tupo sasa katika dirisha dogo la usajili. Unaona Simba inavuja wapi?
Simba tunahitaji namba 10. Yaani unajua tukisema namba 10 watu ambao waliozoea mpira wa zamani, tunahitaji mtu pale kwenye shimo. Tunahitaji mtu ambaye anaweza akaamua timu inatoka sasa, timu sasa inabaki. Yaani yule mtu ambaye anaweza akaiendesha timu, huyo mtu tunamhitaji.
Ndio. Shukrani sana Mgalilaya.
Shukrani sana, ubarikiwe.
Zaro, kesho kwa mara ya kwanza mtani wako Yanga atacheza katika uwanja huu wa KMC. Sasa hivi mtani wako unamuongoza kwa alama 4. Unaionaje mechi ya kesho dhidi ya Mashujaa Yanga?
Unajua Yanga timu yao iko dhaifu hali, imechoka. Hawana wafungaji, lakini na wachezaji wao waliokuwa wanawategemea tuliwaambia washafikia mwisho, tamati hawaamini. Sasa hivi wameona wanajionea. Aziz Ki unamuona kabisa kwenye 18 miguu baja, akipiga kapaisha, lakini ndani ya 18 anakosa mpira. Kwa hiyo ina maana shughuli hamna. Unamuona kidogo alokuwa na afadhali kidogo Sengeli na Pacome ndo anaishia ishia. Kwa hiyo mechi hayo kama watataka Mashujaa.
Yes, ni mshabiki wa Simba.
Ndio.
Na mimi ni mwenyekiti wa bajaji Posta Feri Kariakoo Mnazi Mmoja. Tunahamasishana vilema ambao tuko Simba. Ukiona kilema na shabiki ya Yanga unajua anataka msaada. Ulijua hilo?
Sijui.
Mimi najiweza.
Ndio.
Najiweza. Ukiona kilema tu yuko Yanga, kavaa jezi Yanga, ujue kapewa msaada.
Ndio. Leo zilikuwa dakika 90 za aina gani haswa?
Kwa mimi yani kwanza unajua usione maiti kamng'ang'ania mwoshaji. Ndio ilitaka kuwa leo. Kwa sababu huyu ni wa mwisho. Atakutung'ang'ania sisi, atudhalilishe. Tumemfunga Mwarabu, Mwarabu akataka kung'oa viti, kang'oa viti kapiga watu.
Ndio.
Tukaambiwa Simba tumeng'oa viti. Na wakati walikuwa azidi hata 20. Tena wakome, nawaambia wakome. Kwanza serikali iko wapi? Wale watu wanatakiwa wadhibitiwe pale. Wakome.
Ndio. Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu Posta Feri.
Haya, asante sana.
Ubarikiwe.
Mungu akubariki.